Mimi ni jirani na marehemu. Kabla ya tukio hapo, mimi kuna mama moja ambaye ni jirani alikuwa amekuja nyumbani kwangu spidi sana anakimbia. Akaniambia, mzee, mzee, twende kwa mzee Bennett, kuna tukio. Kuna tukio gani? Kuna kijana wake amempiga kisu dada yake. Kwa kweli nilikimbia haraka na yule mama, nikafika kweli nikamkuta yule dada ambaye mtoto wake wa kike yule marehemu ameshaanguka, damu zinavuja. Nilichokifanya kukimbia kwenda kuwatafuta majirani. Nikawaambia majirani, twendeni kwa mzee Bennett pale kuna tatizo. Wakafika, nikakimbia nikaenda kwa mwenyekiti wa mtaa, nikamuuliza mwenyekiti wa mtaa, una taarifa gani? Akaniambia sina taarifa yoyote. Nikamwambia twende kwa mzee Bennett. Akaniuliza kuna nini? Nikamwambia twende, kuna tukio baya sana limetokea pale. Kwa hiyo tukaja kwa mwenyekiti. Kufika njiani hapa tukakutana na yule kijana anakimbia. Watu wakaanza kupiga kelele, huyo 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 ameua, anakimbia, anakimbia. Alipofika hapo chini akageuza. Alipogeuka, alipokuja ameshikilia kisu mkononi. Nikawaambia watu, jamani, huyu ana kisu, hebu mkae pembeni. Akaja akapita, akatupa kisu pale alipoangukia dada yake ambaye ni marehemu. Kulikuwa na katoto kake kadogo ka kiume. Akakachukua, akatupa kisu, akaingia ndani akajifungia. Baadaye tukafanya utaratibu, piga simu polisi. Polisi wakaja. Walipokuja askari polisi wakapiga risasi juu moja, akasema mimi niko ndani. Akafungua, akaingia, wakaingia, wakamchukua. Ili wakati wanamleta sasa wananchi sasa wameshakuwa na hasira kali sasa. Wakaanza kumshambulia yule bwana. Unaona, polisi walizidiwa nguvu kwa sababu walikuwa ni wachache. Wananchi walikuwa wameshajaa sana, wengi sana. Wakamshambulia kwa mawe.